Kwa jina naitwa Bahati Rashidi, mkazi wa Vingunguti, Dar es Salaam. Mimi ni mjasiriamali na ni mama wa watoto 7. Mmoja kafariki, nimebaki ni mama wa watoto 6. Kwa hapa mjini mimi najihusisha na biashara ya kuuza matunda kama vile ifuatavyo: ndizi, machungwa, parachichi, matango. Changamoto iliyonisababisha mimi mpaka nifanye biashara ni changamoto ya mwanaume. Mwanaume ambaye nilikuwa naishi naye, nimekaa naye kwa muda mrefu sana, lakini baada ya siku mimi nikawa ni fighter, sio biashara sikuianzia hapa, nilikuwa ni mjasiriamali wa asali, na baadaye biashara ya asali ilikuja ikayumba, ikabidi niende shamba kulima. Na nilipoenda shamba kulima nikaleta mazao nyumbani. Nilileta kama mazao yafuatavyo: nilileta kama kunde, mahindi, mbaazi, pia na unga na mkaa pia. Na baada ya kula kutumia kunde, maharage na mbaazi zilivyoisha, basi yule mwanaume ambaye nilikuwa naishi naye, ambaye ndio zaa naye watoto wengine, basi aliniambia ukitaka kula vizuri tuchange. Na mwisho wa siku akaniambia utakapotaka kula vizuri tuchange, akawa ananiachia shilingi 2000. Na baada ya kuniachia ile shilingi 2000 akaniambia hii 2000 naye iacha, sio kwamba nakuachia wewe, nawaachia watoto wangu. Na mimi ndipo mwambia kama hii 2000 unaachia watoto wako, basi sawa, unachotaka mimi nikuchangie, nitakuchangia. Ikabidi pale mimi nijiongeze, nirudi tena shamba kufight maisha mengine ya kulima. Tukawa tunawasiliana kipindi na watoto wawili, tukawa tunawasiliana naye. Baada ya kuwasiliana akawa anatuma matumizi. Alipokuwa anatuma matumizi, baadaye yule mtoto wa kiume alipofikia muda wake wa kurudi nyumbani kumchukua, alimchukua na akampeleka shule. Na baada ya kumpeleka shule akakata mawasiliano na mimi. Nikimpigia simu hapokei, nikimtumia message hajibu. Alipokuwa hajibu, ikabidi nifanye mawasiliano na baba mkwe. Baada nilipofanya mawasiliano na baba mkwe, baba mkwe akaniambia kama ndio hivyo, mrudishe huyu mtoto mwingine uliobaki naye, mrudishe kwa baba yake. Na ndipo chukua maamuzi, nikaendelea kukaa na yule mtoto kwa sababu alikuwa bado ni mdogo, nikakaa. Ndivyo kaa naye, na yule mtoto alipokuwa anaumwa akatokea mtu ambaye kuweza kunisaidia mimi kumsaidia yule mtoto ila mtoto apate huduma stahiki. Basi ndipo chukua maamuzi, yule mtu nikaendelea kuwa naye, na baada ya siku na yule mtu naye ilibidi nipate mtoto wake yeye. Na mtoto ndio kama huyu ambaye mnayemuona, na babake huyu mtoto pia ni mgonjwa, anasumbuliwa na moyo. Moyo wake nilimpeleka katika hospitali za Wachina, ikaonekana kwamba moyo umejaa mafuta na mifupa yake ina hitilafu, na gharama za kumtibu usema ukweli zilinishinda. Ilibidi niingie nichukue baskeli, ninunue baskeli, na baada ya kununua baskeli ilibidi niingie mtaani kufanya biashara ya matunda kama haya matunda jinsi mnavyoyaona. Inabidi ni fight chochote kile kitakachotokea mbele yangu, basi mimi inabidi nipambane na maisha, niendeshe, nisongeshe gurudumu, ila niweze kumsaidia huyu ambaye anayesumbuliwa na moyo ambao uliojaa mafuta pamoja na mifupa yake ikiwa na hitilafu. Moto ni kubwa ambayo unazokutana nazo. Kwa mfano unaweza kukutana na bodaboda, kuna hao ambao wanayekatiza barabarani hawaangalii. Haya, kuna hao gari ambazo zinakuwa zinaenda mwendo kasi sana. Alafu changamoto nyingine sokoni ambako kunakuwa na msongamano, kwa sababu inatakiwa umlinde mtoto, ulinde biashara yako, uhangaike na baskeli. Yani changamoto ni kubwa. Kama kuna mtu yoyote anaweza kunisaidia, basi mimi namkaribisha, niko tayari aweze kunisaidia. Kwanza, kitu cha kwanza kumsaidia, anisaidie angalau yule anayeumwa apate matibabu ya moyo ule ambao uliojaa mafuta na mifupa yake pia ikiwa na hitilafu, ila tuweze kusongesha gurudumu la maisha. Mimi mtu akitarajia akinipatia mtaji, naweza nikafungua duka au naweza nikanunua bajaji na nikaendeleza maisha mengine. Taasisi yoyote ambayo inaweza kujitokeza kunisaidia mimi bajaji za mkopo, pia niko tayari kuweza kuchukua bajaji na kufight maisha mengine yakaenda. Wito wangu kwa serikali, kama serikali inanisikia kwa sasa hivi, basi naomba serikali yoyote atakayeguswa na hili, basi naomba anaweza akanichangia.